Baby, leo ni weekend, mbona uongelee kuhusu kunitoa out?
Sasa utoke nje urudi, kwani kutoka out ina gharama gani? Si utoke hapo nje afu urudi ufungue geti uangalie huko nje ni mazingira alafu urudi ndani. Sasa hiyo nimekushika na miguu na yenyewe hiyo huwezi kutoka. Toka nje hapo afu urudi ndani afu acha kunipigia kelele.
Hivi wewe ni mwanaume wa design gani? Wakati unanioa ulikuwa hujui kama kuna kuhudumia? Hivi acha uvivu uvivu na ubwege ubwege huo. Anza kujifunza kuhudumia. Natakiwa weekend huo unanitoa out. Ulinioa ili nikae humu ndani kama kuku. Unanifuga humu ndani mimi ni nguruwe. Nataka unitoe out, sawa?
Eti sijui kuhudumia hivyo mwanamke una akili timamu kweli wewe? Humu ndani huli. Kwanza ni leo tu wenyewe hapa tumepika ugali na dagaa na umekomba mpaka mafuta. Alafu sasa hivi unaniambia eti sihudumii. Hivyo una akili timamu kweli wewe? Hebu niondolee ujinga wako hapa. Kwani unavaa sidiria ya ziwa moja? Hebu naenda kule peleka ndani kichwa chako bwana, usinipige kelele nishakwambia.
Mwanaume kibwambalo, kichwa mdundiko, nimeolewa kweli na bwabwa hili. Aise, yani hata siamini kama nimeolewa na kondoo. Kila siku kuinamisha kichwa tu. Humu ndani nakwambia tunakula ugali kila siku. Hamna hata weekend moja tunaosema hata tujinunulisha hata kimchele fulani tupike pilau, tuchanganye hata na nyama na viazi angalau hata tujilambelambe mkono, tujingatingate hata ulimi. Humu ndani nakwambia kila siku ugali dagaa, ugali dagaa, tukibadilisha kidogo ni bamia. Yaani wewe mtoto, yani sijui hata mtoto wa design gani ulizaliwa sijui vipi vipi, nakwambia ukawa mwanaume. Wewe ungekuwa wa kike tu nakwambia. Sijui kwa nini hata ulizaliwa hilo na hiyo jinsia yako hiyo.
Itonto baipola mbula wewe. Yaani wewe kweli umefikia hatua sasa hivi ya kuniita mimi kondoo. Maana yake ni kwamba mimi nina kichwa kigumu ambacho inaweza hata kikazuia radi, si ndio? Yaani sasa hizi umeanza tayari kuanza kunidharau, si ndio? Unaniona mimi kama kondoo humu ndani. Kwa hiyo sijielewi, ninapeleka bicho langu tuko chumbani na kulitoa. Yaani nakulisha na kuvisha na kufanya mpaka unaenda chooni unashusha mzigo. Alafu sasa hivi unaanza kuniletea dharau dharau na ujinga ujinga. Sasa ni bora tugombane, tumalizane kabisa, tuachane na usepe kabisa, uondoke humu ndani. Yaani siwezi nikakuachia tena hapa sasa hivi ukaniletea dharau. Yaani nakulisha humu ndani na kununulia kila kitu. Hicho kipilau chako tu ndo kinakuchanganya humu sasa hivi akili hapa kwa sababu ya hii weekend yetu ya Jumapili. Kwani pilau hukula Jumatano wewe? Sasa unataka kula kila siku pilau. Umekuwa ndege wewe, unadonoa donoa nani mchele.
Mwanaume kishandu kweli wewe. Na bora tu tugombane tuachane.
Wetin be this? Wetin be this?
Na mimi nakubaliana na wewe kabisa. Bora tugombane tuachane. Maana mwanaume gani usijua kuhudumia? Mjinga mjinga tumwangalie kichwa chake kilivyokuwa mchongoko. Mwanaume gani wewe? Hamna kitu hapo. Kibwamba mbwinyo wewe. Achana na mimi.
Ndio tuachane kabisa tena uondoke sasa hivi na ukiingia huko ndani ukusanye kusanya vinguo vyako vile nilivyokununulia uviache. Nitampa mwanamke mwingine atakayekuja. Kwanza uondoke zako kabisa. Kwanza mwanamke gani unakunywa maji utazani ngamia? Humu ndani tumenunua tu maji ya lita 20 tu jana na sasa hivi hamna maji yameisha. Wewe ni ngamia ni nini? Umekuwa ng'ombe wewe unakunywa lita 20 kwa siku. Yaani hamna kitu humo ndani kwenye hilo tumbo, ni zaidi tu ni pipa sijui umelibeba humo ndani. Alafu sasa hizi unanisumbua sumbua hapa eti oh nikutoa tu ukafanyie nini? Ukanywa hizo soda zote huko ukamalize nani kreti nzima za mabaya ya watu. Kwanza mtu mwenyewe unakunywa bia yani ulewi, kichwa ni kigumu kama vile umebeba fenesi. Alafu sasa unaniambia nikutoa tu nikupeleke wapi? Kwanza sasa hizi hata ukiniambia tuachane hapa nakubali kabisa uende. Kishando mkubwa uende.
Kwa hiyo imekuuma au?
Kama umeona imeniuma si uje uchomoe. Mwali Kigego mwenye nyota ya vibwengo eti nikutoe out, nikutoe out nikupeleke wapi? Na sura yako hiyo ilivyokuchongoka nakwambia kama treni mchongoko. Kichwa kimekukomaa, shepu yenyewe ni shapeless kama slice ya mkate. Alafu eti nikutoe out. Nikutoe out nikupeleke wapi? Ukaonekane na nani? Sura yenyewe haieleweki mbele wala ni nyuma ni wapi. Kisogo ni kasani kiko mbele na huyo sura ni kama iko nyuma. Yaani hueleweki ni mbele ni wapi ni nini? Yaani tumbo na kishundu vyote vinafanana. Yaani mtu mwenyewe hueleweki, alafu eti nikutoe tu uende wapi?
Kwa hiyo ulinioa tu unizalishe, si ndio?
Umeshawaharibu hata wao, ni shapeless kichwa mchongoko. Si unaona hata wewe?
Kwa hiyo umeshaamua kwamba nitazeekea humu ndani hutakuja kunitoa out, si ndio?
God have mercy upon us.
Hivyo wewe mwanamke unataka nikazalilike huko baa eti? Unataka nikaosheshwe vyombo eh? Wewe nishaanza kukushtukia wewe. Nimeshakwambia sina pesa. Na mtu akishaanza kulalamika kwamba hana kitu cha kukutolea au akianza kulalamika maneno mengi, jua hana hela. Mpaka tuweze kuongea kabisa kwa herufi zinazoeleweka, herufi kubwa kubwa tupigie na mstari ndio uweze kuelewa. Tu bold na hayo maneno nini ili uelewe kabisa kwamba sina hela. Wewe mwanamke mimi nipishe kama utapata kukutoa out nenda kahangaike huko nje kwa kukutoa out. Mimi sitaki hata kusikia kelele. Na kwanza why between my stress of getting money you are passing around?
Ngoja tu niende ndani nikaendelee kufua.
Kumbe una kazi afu unataka kutoka out. Hivi umefundwa kweli wewe? Hem, peleka kichwa chako ndani huko kafue, na ukimaliza kufua nenda kafate maharage uje uweke majikoni yaanze kuiva. Na yakitokota yakiiva uunge tule na ugali. Tuanze kujiandaa kuenda kujamba huko kitandani tukashindane. Allah, sitaki tena kelele zingine za kutaka kutoka out. Jiandae kwa ajili ya hiyo shughuli kitandani. Basi.